Balile ni mhariri mtendaji wa gazeti la Jamhuri, lakini ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Nimeisoma summary ya ripoti yenu, kuna maswali mengine yanajitokeza. Kwa mfano, hii sheria ya uhujumu uchumi ambayo ilibadilishwa Julai 7 mwaka 2016 na ikaongeza makosa yasiyodhaminika 36 kwa siku moja. Na nchi yetu wakati tunapata uhuru kama mlivyosema, makosa yasiyodhaminika yalikuwa mawili. Sasa hivi almost yamefikia 50. Sasa mnafanyaje? Mmeambiwa mjiunde katika kamati ndogo ndogo. Na hapa mkurugenzi wa Ikulu amesema haya ni mapendekezo. Na wananchi wakisikia tume wanajua kuna utekelezaji utafuatia. Sasa kumbe ni mapendekezo. Inawezekana kama alivyosema Mheshimiwa Rais juzi hapa, na yenyewe tukayaona kwenye kabati kama ilivyokuwa ya Jaji Nyalali. Sasa katika zile kamati ndogo ndogo mtafanyaje angalau kulivesi haya makosa yaliyokuwa introduced tarehe 6 mwezi wa 7 2016? Swala la dhamana, kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa mashtaka. Ukianzia mwaka 1993 katika ile kesi ya Daudi Pete, ukaenda Athmani Maumba mwaka 1988, ukaenda Joseph Slim na wenzake, kuna kesi zaidi ya 9 zimeamliwa zikisema kwamba hiki kifungu ni unconstitutional, lakini kimeshindikana kubadilishwa. Sasa hii tume itakapojivunja katika kamati ndogo ndogo itafanyaje ili watu wapewe dhamana kama tulivyoona waziri wa fedha wa Kenya aliyetuhumiwa kujenga bwawa hewa kwa pesa za Kenya milioni 150, lakini akaenda mahakamani akajidhamini mwenyewe bila kudhaminiwa na watu wengine. Mmezungumzia dhana ya kurejesha 10 cell leaders, wale viongozi wa nyumba kumi kumi. Je, wakati mnafanya kazi kama tume, tunayo sera ambayo inaweka utaratibu huu au itarejeshwa kwa sheria? Baada ya muda itatokea kilichotokea mwaka 1992, watu wakaona tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi, wakasema hii ilikuwa ya CCM ipige chini. Wenzetu Kenya pale walivyoshambuliwa Eastleigh, wameamua kuichukua, ndo wanajenga mfumo wa usalama. Mimi baba mdogo alikuwa katibu kata. Kila jioni tulikuwa tunakuta watu wanakuja kueleza kwamba leo nimepata mgeni, anaingizwa kwenye daftari. Alafu baada ya muda wakiondoka, anakuja kutoa taarifa mgeni ameondoka. Nchi zote tunazokwenda za nje, nenda Uingereza, nenda wapi, lazima uripoti ijulikane unaishi kwenye anwani ipi. Hata ukihama makazi ueleze. Leo tuna wa Nigeria kibao pale Sinza na sehemu nyingine. Nakaribia kuhitimisha mkurugenzi, ni fupi sana linalofuata. Tunawalaumu polisi kwamba kwa kweli wanatuburuza. Polisi tunasema baadhi hawana adabu. Yani anakutana na mzee Mangu hapa, sema tu akikujua kwamba ulikuwa IGP ndio utaona unyenyekevu wake. Lakini siku ikiwa usiku usiku hivi ukavaa kibaragashia asikufahamu, hata kukusalimia kwa makofi kidogo usishangae baadhi. Sasa je, tuna sera ya usalama wa jamii kwamba tunaanza kufundisha makanisani, misikitini, shuleni, kuhakikisha wanafunzi wetu wanapokuwa anajua kabisa kwamba kama zilivyo amri, mimi ni Mkatoliki, kwamba zilivyo amri za Mungu, usiibe, usizini, usiseme uongo, usitamani mwanamke asiye mke wako. Sasa na sisi hapa tuwe na litania yetu, usitamani uhalifu, usitamani uonevu, usitamani rushwa. Je, tunayo sera katika jamii ambayo inaweza kutufikisha hapo ili tukajenga maadili ya kijamii? Mwisho kabisa, mkurugenzi, ni hili swala la mkurugenzi wa mashtaka. Huku tunamuona DPP peke yake, lakini ma state attorney wanafanya kazi za DPP. Huko mikoani huko wao ndio wasumbufu kweli. Akiwa na shughuli yake, wakati tunawalaumu polisi, anamwambia mtu kwamba kesi haijakamilika, ukipeleleza haujakamilika. Sasa tunafanyaje ili kuhakikisha haki hii inapatikana ikijumuishwa na haki ya kupata taarifa ambayo sikuona mkiigusia, kwa sababu matatizo yote haya yanatokea Kwa sababu watu hawajui haki zao zimelala wapi, wakinyimwa haki zao wamuone nani, na pengine hata wanaostahili kutoa haki hawajui. Umesikia mkuu wa wilaya analalamika kwamba sasa mimi nisikamate jamani, na hata nyie waishawaona mna roho mbaya kuwakataza wasiitwe wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo nao tunawaelimishaje ili wajue kwamba hayo mamlaka wanayodhani wanayo hawana hawa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Asante.
Asante sana Balile. Maswali ya kutosha nadhani matano au sita. Upande huu.
Asante. Mimi naitwa Aman Martin, natoka EFM na TVE. Nachotaka kufahamu ni kutoka katika hoja ambayo imeelezwa hapo na wajumbe ya kuhusu utitiri wa majeshi, jeshi usu, TANAPA na sehemu nyingine. Jeshi usu, TANAPA kwa mfano, sio kitu cha miaka mingi sana kwenye nchi yetu. Tulikiona hapo miaka ya katikati kidogo, na wafanyakazi hawa wa TANAPA tunawajua wengi wakaondoka wakaziacha familia zao wakaenda Mlele kule na sehemu nyingine kwa ajili ya kupata mafunzo hayo ya kuwa na jeshi usu. Sasa katika hili la utitiri wa majeshi pengine na mengine ambayo yanaibuliwa na tume, mimi napata hofu moja, na kwa kuwa wao ni wajuzi wa masuala ya sheria na nini, labda watuondoe kwenye hii hofu kwamba leo hii tumekuwa na tume hii ambayo inapendekeza reforms hizi za kuondoa hii sura ya jeshi kwenye watendaji ambao hawana haja ya kuwa hivyo. Tunaisaidiaje nchi ili isije ikatokea tena baada ya miaka 5 6 tukarudi tena kwenye kitu kama hiki? Yaani kwamba rais aliyepo sasa ameona haja ya kwamba mfanyakazi wa kawaida wa TANAPA hana haja ya kuvaa magwanda ya kijeshi. Lakini sisi tulikuwa tuna sababu ambazo sizifahamu pengine mimi, ambazo zilitupelekea sisi tukawa na haya magwanda kwenye hizi taasisi sasa hivi. Nini kitatusaidia baada ya miaka michache tusirudi tena kwenye magwanda, pengine baada ya miaka miwili baada ya hapo tukaondoa tena magwanda, ikawa tunafanya investment za namna hiyo kama nchi, alafu baada ya muda tunaziondoa tena. Tume itatusaidiaje kuhakikisha kwamba hiki tunachokiweka sasa ni kitu ambacho tutaenda nacho vizazi na vizazi? Lakini lingine la pili ambalo pengine linaweza kuwa linahusiana na hilo, nataka kufahamu, wakati Jaji Chande anawasilisha hapa, alipofika kwenye kutaja kuhusiana na mabadiliko ambayo tume inapendekeza kwenye jeshi la polisi, alitumia lugha ya kigeni kwamba itakuwa something of the service, huduma ambayo itakuwa inatolewa. Na kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati ana respond kwa mapendekezo, at least katika ile mkutano wa juzi wakati tume mmependekeza, siwezi kunukuu exactly kile ambacho alikisema, lakini alipofika sehemu hiyo ya polisi alisema kwamba yeye pengine hakubaliani sana, sikumbuki maneno exactly, lakini hakubaliani sana na huo kulibadilisha kabisa jeshi la polisi. Natamani kwa kuwa tuko hapa na sisi tuko live kupitia TVE na EFM, kwa maneno mafupi labda mzungumze na Mswahili wa kawaida kabisa, yani sio mimi Aman Martin niliyekuja hapa. Ninyi mnachokipendekeza kwa polisi ni nini? Tuondoe kipi sasa hivi? Tupunguze kipi? Tuongeze kipi kwenye polisi kiendane na yale ambayo ninyi mnayapendekeza? Asanteni sana.
Asante sana. Kibanda alinyoosha mwanzo kabisa, samahani nilimsahau.
Nashukuru sana Zuhura Yunus. Kwanza naishukuru sana tume ya Mheshimiwa Rais. Sio jukumu letu sisi kama wanahabari kupongeza kwa kweli, lakini nimeandika na nimeripoti kama mwanahabari kwa zaidi ya miaka 25. Nimeona tume na tume, na nimekuwa msomaji wa ripoti za tume. Kwa maneno rahisi kuhusu tume ya Rais Samia Suluhu Hassan ya haki jinai, kwa maneno yangu ripoti yake niliita world class, kwamba ni ripoti ya mfano miongoni mwa ripoti nyingi za tume. Na Mheshimiwa Rais katika siku Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu akisoma ripoti yake alisema kabisa kwamba hataki kuona mapendekezo ya tume hii yanaishia kama tume nyingine zilizotajwa huko nyuma. Na nadhani sisi ni mashahidi, tuko waandishi wa vizazi tofauti hapa, hatujapata kuwepo na tume ya rais iliyotoa ripoti alafu sisi tukaitwa baada ya tume kutoa ripoti. Kuanzia tume zote, kuanzia kumbukumbu yangu nimeanza kuripoti wakati wa Mheshimiwa Mkapa. Sijai kuona tume ya rais imetoa ripoti afu wanahabari wahariri kwa namna tofauti tukashirikishwa.
Kwa namna hii au kile ambacho tumeona TBC inafanya. This is world class kwa kweli. Nashukuru kwa hilo. Miaka 25 iliyopita, swali langu naanza hapo. Aliyekuwa mbunge wa Shinyanga mjini marehemu Leonard Derefa akiongea ndani ya bunge na mimi mwenyewe nikiwa hapo, na akatumia maneno ya Kiingereza kuwa liwe overhauled, ambayo nasema miaka 25 baadaye kauli hiyo imerejewa kwenye ripoti ya tume. Tunashukuru Mungu kama kulikuwa na IGP wawili wa staff katika tume. Wakati Leonard Derefa ambaye leo ni marehemu alifariki mwaka 2015 akitoa ripoti hiyo, IGP alikuwa Omar Mahita. Na baada ya kauli ile IGP Omar Mahita alituita waandishi wa habari na akalikemea sana bunge kwa kauli ile, na ukatokea mzozo mkubwa kati ya bunge na jeshi la polisi kuhusu kauli ile. Ni bahati mbaya kwamba kauli ile kama ushauri ule wa Leonard Derefa ungetekelezwa miaka 25 iliyopita, pengine leo tusingekuwa na ripoti hii na hiki ambacho mwenyekiti wangu Deodatus Balile amekieleza. Katika hilo hilo la kufumua jeshi la polisi, mwaka 2014 nikiwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri, niliitisha mkutano wa waandishi wa habari na nikarejea kauli ya Derefa kama kuna haja ya jeshi la polisi kufumuliwa, kwa sababu kuna waandishi walikamatwa na kupigwa na polisi wakati walipoenda kufuatilia taarifa ya kiongozi mmoja wa kisiasa kukamatwa na kushikiliwa. Na hoja yetu wahariri wakati huo ilikuwa rahisi kwamba sisi ndio tulikuwa tumeandika taarifa na kuripoti kama huyo mwenyekiti wa chama fulani anaendesha maandamano, na polisi walipata taarifa kupitia kwetu. Kama sio sisi wanahabari, polisi wasingejua. Lakini bado tulipoenda kufuatilia tukio lile ambalo tumewapa taarifa sisi, wakatupiga. Unapokuwa na IGP ambaye bahati njema ni amekuwa mwanadiplomasia pia baada ya kuwa IGP, unaweza kupata picha kama nini kifanyike sasa ili ndoto ya miaka 25 iliyopita iweze kutimia, kwa sababu lazima tuwe wa kweli, jeshi la polisi linapaswa kuundwa upya. Kwa namna gani? Na nitakuwa muongo nikisema nafahamu, kwa sababu nchi jirani hapa wanajeshi la polisi wanajiita, wanasema police service, lakini tumeona polisi wakifukuzwa na raia. Kwa hiyo nasema kwa tahadhari, tusifike mahali tunasema tunataka tuende police service alafu kuona polisi anafukuzwa na raia. Sasa nadhani hilo ni angalizo. Jambo la pili, nilimsikiliza Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Jaji Feleshi, nani Jaji Mkuu, akizungumza kuhusu askari usu, majeshi usu, na nimekuwa nafuatilia sana kuhusu mwenendo wa masuala ya haki za binadamu. Kuna swala la ujangili kweli, unapohusiana unaongelea TANAPA na TAWA, ni kweli kuna ujangili, lakini Februari mwaka huu aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Pindi Chana alitoa taarifa bungeni kuhusu matukio ya askari hao usu kuuawa na wananchi katika mapambano. Kule Tabora kwa mfano, katika hifadhi mbili tofauti waliuawa askari kadhaa wakiwepo mgambo ambao walikuwa katika kuna mifugo, swala la mifugo inaenda katika maeneo ya uhifadhi, na nimeona kuna taarifa inakaribia kutolewa karibuni kuhusu hali hiyo. Sijui kama katika ripoti yenu na kufuatilia mliliangalia hilo eneo la uhusiano mbaya kati ya hao askari usu, achilia mbali majangili, bali wananchi wanaotumia maeneo yao kwa ajili ya malisho na kilimo, ambayo imeleta uhasama mkubwa na askari hao usu ambao wanavaa magwanda na ambao nao wanawachukulia kwa namna ile ile na kwa uzito ule ule kama majangili. La tatu, nimeona katika ripoti amesema kuhusu Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu alipokuwa anazungumza, aliongea kuhusu zile taasisi 12 ambazo mliziongezea, jumla ikafika taasisi 18 za haki jinai.
Tusiwe wepesi wa kuhukumu wengine. Sijui kwa nini hamkufikiri kama media ni moja ya taasisi ambazo zinapaswa kuingia katika mkumbo wa taasisi 18. Sisi tumekuwa mabingwa wa kuhukumu watu na kuwaita mafisadi, wezi wa mali za umma, wabadhirifu, na wakati mwingine tukichukua maneno ya wanasiasa na kuyaandika kama yalivyo, list of shame na mengine mengi. Ripoti ya Richmond ya mwaka 2007 2008 ni ushahidi wa namna ya hukumu za vyombo vya habari ambazo zimeharibu taswira na wakati mwingine kuhukumu watu wazi wazi, na sisi na mimi mwenyewe nikiwepo, nikiwa mmoja wa wadau. Je, amfikiri katika lile ambalo Mheshimiwa Rais amesema akiangalia ripoti yenu, anaona chagizo moja kubwa na la msingi ni mindset. Kama mindset hiyo inapaswa kuanza na sisi wananchi kama wa kwanza wahariri wa vyombo vya habari na taasisi nyingine nje ya wigo wa taasisi 18 mlizoziona, ili kuliondoa taifa hapa lilipo. Kwa sababu leo hii najaribu kufika, sijui kama makamu mwenyekiti au nani atajibu, sijui tutafanya nini kwenye ile mindset ili mwisho wa siku tutoke hapa tulipotoka. Kwa sababu siku moja tu au mbili baada ya ripoti yenu nimeona kuna kamata kamata fulani imefanyika ambayo ukirejea, ingawa ni mapendekezo kama sina dharura, ni mapendekezo tu, lakini katika hali ya kawaida mtu mwenye akili kama wewe ni polisi au mtu afisa wa serikali au mwanasiasa, ukisikia kuna ripoti ya rais imetoa mapendekezo, wakati mwingine utekelezaji inabidi uanze na wewe mwenyewe kabla, kama kuna angalizo limetolewa tayari na jaji kule mkuu nimemuona, lakini nimeona kuna kuwa na ukamataji kupita wa nguvu, wa kutumia nguvu kupita kiasi ambao mliotoka katika ripoti yenu. Lakini pili, kumekuwa na kauli si tu za madaraka za upande wa serikali, kauli ambazo zinaakisi makosa ya kijinai toka kwa wanasiasa na wanaharakati, ambao katika ripoti yenu sijaona ni kwa namna gani imeyachukua na nini tufanye na mwisho, ili pengine katika kukidhi hilo tutajikuta tumelikwamua taifa zima katika swala hilo la mindset, ambalo mimi nadhani pengine ndio chagizo kubwa na la msingi kwa rejeo ya kile ambacho rais amekisema. Nashukuru.
Asante sana. Tuchukue moja upande huu. Hamna upande huu, hamna. Dada hapa. Hatujasikia mwanamke hata mmoja. Upande huu, Wote inshallah tutawapa nafasi. Na nadhani hili la mwisho kwanza tupate majibu alafu tutaendelea. Naomba ujitambulishe jina na chombo chako tafadhali.
Naitwa Zora Malisa, natokea Mwananchi Digital. Na maswali mawili. Kwanza, kwa upande wa utawala bora. Tumeona mapendekezo kwamba wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wakiwakamata wahalifu wafuate sheria. Na hii sheria ilikuwepo muda mrefu sana, lakini inaongozwa na utashi tu wa wakuu wa wilaya, wa wakuu wa mikoa kufanya hivyo. Katika mapendekezo yenu mmependekeza kwamba wafuate sheria, lakini tume haijaona haja ya kupendekeza hasa labda ya kuwa na sheria mama ambayo itaondoa hivi vitu vyote, yani ili tusiende tunaenda leo kesho tunarudi tena kwenye kile kile. Jambo la pili, mapendekezo ya tume katika utekelezaji wake haijaonyesha muda, yani mmependekeza sawa, lakini time frame inaanza lini na inaisha lini, kwamba vitu vyote vimependekeza vimeshaanza kutekelezwa. Asante.
Asante sana, maswali mazuri mno. Naomba tafadhali Makamu Mwenyekiti Balozi Sefue, karibu sana.
Asante sana. Mimi nita comment briefly on a few issues alafu nitawapisha wenzangu. Ya kwanza, naomba ieleweke na wananchi waelewe kwamba hakuna chochote katika mapendekezo yetu chenye lengo cha kupunguza nguvu ya vyombo vya dola kupambana na wahalifu. Hiyo ieleweke wazi. Na hata tunaposema tunaondoa ujeshi, haina maana kwamba nguvu ya kupambana, kama wewe ni jangili mahali ufikiri kwamba sasa, hapana. Kama tulivyosema, tunabadilisha muundo na taswira. Yule ambaye hayuko kwenye mapambano hana sababu ya kuwa na sura ya kijeshi.
Na mfano mmoja unasema, kwa mfano immigration. Nyie mnasafiri duniani, nchi ngapi unakwenda immigration wanakupokea umevaa na magwanda na vyeo begani? Immigration kazi yake ni ya kidiplomasia kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo taswira yake ni nini? Unakaribishaje watu? Kwa hiyo nasema wale ambao si lazima wavae magwanda wasivae magwanda, na ile taswira ile ya kijeshi ipungue, lakini capacity ya kupambana wala haitapungua. On the contrary, katika mapendekezo yetu ndani wake itakuwa even stronger. Ya pili imeulizwa hapa time frame. Kutakuwa na kuna time frame ya muda mfupi, ya muda wa kati, muda mrefu. Hizo ni details ambazo zitafuata, lakini imezingatiwa. Na mwisho utekelezaji. Swali hilo mmeuliza, na huko tulikozunguka wananchi walituuliza. Wanasema hizi tume na kamati zimepita nyingi, tumechoka, tuna uhakika gani kama hii kweli itafanyiwa kazi? Na sisi tuna uhakika itafanyiwa kazi kwa sababu zifuatazo. Kwanza, utashi wa kisiasa usio na shaka hata kidogo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sisi ambao tumekaa naye wakati anatupa kazi hii, unaiona hasa uchungu wake kwa taarifa anazopata za uonevu na kuvunjwa kwa haki za watu katika mfumo wa haki wa kijinai. Kwa hiyo utashi wa kisiasa ni wa uhakika kabisa. Lakini ya pili, unajua utekelezaji pia unategemea na hali ya uchumi. Hali ya uchumi leo ni nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa wakati hizo ripoti zingine zinatokea. Lakini kuna maendeleo pia, kwa mfano ya TEHAMA. Sehemu kubwa ya mapendekezo yetu yamejikita kwenye kutumia TEHAMA kuliko nguvu, TEHAMA. Kwa hiyo leo TEHAMA inawezesha. Kwa mfano tunasema vyombo vyote hivi viunganishwe kwenye mfumo mmoja wa TEHAMA, kwamba akikamatwa mtu yule anayemkamata ana feed in kwenye mfumo ule, hata yule mwendesha mashtaka anajua leo Kilosa kakamatwa mtu hivi hivi. Kwa hiyo anaweza kumwelekeza na yule anayechunguza kwamba huo ushahidi ambao umekusanya haujatosha mimi kwenda mahakamani, fanya hivi, fanya hivi, fanya. Kwa hiyo unakuwa na mfumo ule unaunganisha taasisi zote hizi. Kwa hiyo nasema msingi kwanza, utashi wa kisiasa mkubwa; pili, hali ya uchumi ni nzuri zaidi; tatu, maendeleo haya kwa mfano yanayowezesha matumizi ya TEHAMA kwenye vitu kama hivi vinatufanya tuwe na uhakika kwamba mapendekezo haya safari hii yatatekelezwa. Lakini mwisho, Rais mmesikia pale amesema anataka mfumo wa utekelezaji, kwamba immediately uanze kuandaliwa mfumo wa utekelezaji wenye vigezo KPIs, wenyewe mnaojua, mwaka wa kwanza hiki kifanyike, mwaka wa pili kifanyike. Kwa hiyo mfumo wa namna hiyo utatengenezwa kuhakikisha kweli mapendekezo haya yanatekelezwa. Basi niwapishe wenzangu, nafikiri AG uanze, maana ya kisheria yalikuwa mengi kidogo.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na nishukuru sana moderator na ndugu zetu. La kwanza nafikiri labda Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, labda ieleweke kwamba kilichotolewa ni muhtasari wa uwasilishaji wa ripoti. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, au mambo ya utekelezaji inapotokea kwamba kuna mengine yanafanyiwa kazi, haina maana kwamba haijaonwa. Kwa mfano, umesema vizuri kiongozi wa jukwaa ndugu yangu Barire, mwenendo wa kuongezeka kwa makosa yasiyodhaminika ni jambo ambalo limeendelea kujitokeza na kumekuwa na sababu zake. Kuna sababu za kijamii, lakini labda niseme hivi, crime is a creation of the society and you cannot eradicate crime. Uhalifu ni zao la jamii na haki jinai Ni tendo la kuharamisha vitendo halifu, tofauti na haki madai, biashara na zinginezo. Ndio maana sasa inatungiwa sheria, huwa tunasema criminalization na decriminalization. Inawezekana leo kuna makosa mengi, baada ya muda yote yakafifika na yasiwe makosa. Kwa hiyo kwa sasa, kwa mfano, nafikiri hata wajumbe watakumbuka, baadhi ya asasi zilizokuja mbele ya tume zilipenda sana makosa ya sexual offenses yasidhaminike, kusiwe na dhamana. Haya yanatoka kwenye nini? Kwenye jamii. Kuna mambo ya adhabu ya kifo, wote mnajua. Jamii bado nyingine naamini lazima tuwe na adhabu ya kifo. Kwa hiyo kuongezeka kwa makosa haya, ndugu yangu Balile, mengine yametokana na mikataba yetu. Kwanza mambo yanayotokea kwenye jamii. Mtakumbuka wakati wa tuna changamoto ya mauaji ya albino. Mtakumbuka vizuri tu. Na vita kubwa iliyopiganwa mpaka sasa madhara hayo sio kiasi hicho. Kwa hiyo kuna mambo yanakuja leo yana justify, lakini unaporudi kwenye sheria zetu, mara nyingi tumekuwa na mifumo ya kisheria ambayo mingine ni stable tu. Kwa mfano ukisoma kifungu cha 148(2) kinasema the amount of bail shall be determined by the gravity of the offense and the circumstances. Mazingira. Ametendewa uhalifu bado huyu hata yuko kwenye koma haja, maana yake lazima itapingwa dhamana. Sasa yale makosa yaliongezwa kwenye kifungu cha 148(5) mengine ni zao la jamii yetu. Kilio, mnasikiliza wabunge wanajadili nini? Kuna wengine wanasema hao hasiwe kabisa, hao wauawe kabisa. Lakini mengine ni mikataba yetu tumeridhia mikataba ya kimataifa. Kwa mfano regime ya makosa yote ya rushwa. Baada ya sisi kusaini mkataba ule wa United Nations Convention Against Corruption wa 2003, 2007 sheria yetu namba 11 ni zao la makubaliano yetu. Kwa hiyo kuna makosa yakaongezeka kwenye makosa ya uhujumu uchumi ambayo ukichukua ile sheria yetu ya zamani ile ya uhujumu uchumi sura ya 200 kuanzia mwaka 85 kulikuwa na makosa machache tu, corrupt transaction basi. Kwa sasa mengine maana yake, lakini vile vile kwenye mifumo ya utakasishaji fedha imeletwa na terrorism na kadhalika. Sasa tume hii imefanya kazi kubwa, imesikiliza mambo mengi, imekutana na wanazuoni, imekutana na makundi yote. Ndio maana kati ya mapendekezo ambayo mnayaona, mojawapo ni kurejewa upya kwa sheria ya uhujumu uchumi na makosa ya kupanga kwa nia ya kupunguza makosa ambayo hayadhaminiki. Very fundamental. Lakini pili, nafikiri tume imependekeza makosa ambayo yasidhaminike hayafiki hata matano. Yawe yotajwa ni machache, eh? Sasa kwa mfano kwenye sexual offenses nafikiri ni haya yanahusisha ubakaji wa watoto ambao ni chini ya miaka 10. Kwa hiyo mimi nafikiri niungane na alichokisema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kwa habari tume mpaka inapendekeza kuwe na sheria ya dhamana, sheria mahususi ya dhamana. Ni maboresho makubwa ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu baada ya kesi ya Daudi Pete, ndugu yangu Balile, ambayo ilikuwa inarekebisha sheria namba 27 mwaka 91, yakaja mabadiliko. Tukafika mahala baada ya kuona kuna ombi la practice. Zamani nilikuwa natumia affidavit kupinga dhamana. CPA ikarekebishwa, ikaongeza kifungu cha 392 kifungu kidogo cha A ambacho lengo lake mtu mwenye kutaka kupinga dhamana yeye ndio aje na maombi mahususi upande wa pili uweze kwa ile makosa ambayo yanadhaminika lakini dhamana inapingwa. Kwa mwelekeo wa sasa, ukiangalia ujazo wa magereza yetu, twende by statistics, Mwaka 2007 magereza yetu kwa siku average ya mafungulio ilikuwa wahalifu 47,000. Mwaka 2009 wakafika 45. Mwaka 2010 ikashuka mpaka 37. Lakini tunapoongea leo tuko kwenye 33, 32. Na wakati huo tuko kwenye 47, idadi ya mahabusu ilikuwa mara nyingi 26,000, wafungwa 21,000. Kwa hiyo na mpaka ilifanyika survey yakajulikana ni magereza mawili tu ambayo ilikuwa kila siku, yani ile ujazo wake ulikuwa unashangaza. Ilikuwa gereza la Tarime na gereza la Kahama. To the contrary, survey iliyofanyika magereza ya kusini, mojawapo ni mkoa wa Lindi, tukakuta zaidi ya mahabusu wengi walio mule makosa yanadhaminika, ila wao wanafurahia kuwa ndani. Zikaja sababu za kiuchumi kwamba kula unajua magereza pamoja na shida iliyopo, kuna uhakika wa kula mlo mmoja, uhakika kwa sasa wa kuangalia TV, uhakika wa kulala. Sisi tulikagua magereza tangu miaka 90, kuna kipindi ilikuwa unakuta wote wana upere mtondoo, lakini leo warau kuna maji kwenye vyoo, kuna magodoro na baadhi kuna vitanda. Hili kwa sababu nyinyi ni jukwaa, mnaweza mkaendelea vile vile kuwa mnafanya tafiti. Kwa hiyo unapofuatilia ule ujazo utakuta sababu kuna wale ambao wamo, lakini sasa hiyo sio hoja. Hoja msingi nasema tume imesema sasa kusiwe na kisingizio, kufanyiwe marejeo ili makosa ambayo kama kwa mujibu wa sheria yasidhaminike. Sasa kwa mfano uhaini, kwa sababu kwa principles za criminolojia, maana dhamana ni tendo la uhakika wa huyo anayeshtakiwa kuja mahakamani. Ana kesi ya uhaini, atakuja? Kwa hiyo watabaki wale wachache ambao sheria lazima iseme hawa, lakini inapo tume imesema kuwe na ukomo wa muda wa upelelezi hata kwa makosa ambayo hadhaminiki. Lakini tatu, tume imesema wale ambao kwa sababu moja au nyingine hawatazingatia misingi hii wachukuliwe hatua, maana yake wapelelezi na waendesha mashtaka. Kwa hiyo ninaamini utekelezaji unaofuata, na sisi tutajipima, si bado tupo, tuombe Mungu miaka michache, kwa sababu kama ni siku nyingine hata kwenye jukwaa jingine tunaweza tukaeleza tumetoka wapi kama nchi na tuko wapi, lakini bado hatujafika kule ambako tunataka kufika. Sasa ili la wakili wa serikali kule mikoani kuwa nini, nafikiri amelisema vizuri makamu mwenyekiti. Ni ngumu sana wakati mwingine kuelewa anachokisema wakili wa serikali pale. Yeye hana hoja, hoja yake ameletewa, upelelezi bado yeye ataisema kwa lugha ya kimahakama. Kwa hiyo kwa sasa ambacho kinafanyika, nafikiri mapendekezo ya kuja na hii investigation, kwanza kuna crime detection and prevention strategy, mkakati wa kitaifa wa kubaini na kuzuia uhalifu, ambao tume ilisema kwamba imeangalia vyombo vingi, kila kimoja kinaenda tu na mandate yake kwa mujibu wa sheria yake. Lakini itakapokuwepo hii, maana yake inafuatiwa na hii, amesema Mheshimiwa Balozi, tunakuwa na mifumo ya tehama ambayo nayo ni central. Anayekamatwa Liwale, yeyote aweze kutrack kwa siku hiyo. Na hata hii nilikuwa nasema ongezeko mpaka tukajua kuna Tarime na nini, tukakuta tangu wakati wa Mwingereza alipata shida na Tarime. Pale tumekuwa na resident magistrates kabla ya uhuru. Neno resident magistrates maana yake wakati wa mkoloni haikuwa kila mahala. Na pale kumekuwa na open courts zile, ukienda ukaangalia lile gereza. Kwa hiyo mifumo ioneshe nani wangapi wamekamatwa leo, makosa yao ni yapi, Wakati huo kuna hii swala la time frame ya kila kosa yanayodhaminika yasiyodhaminika, kwa sababu hakuna kosa ambalo halitakuwa na ukomo, litakosa ukomo wa kipindi cha kupelelezwa, iwe mauaji iwe nini. Lakini vile vile mifumo hii isomane na ile ya mahakama, kwa sababu mahakamani, kwa mfano ukisoma kifungu cha 248 cha CPA, kifungu kidogo cha pili kinasema mtu lazima apelekwe mahakamani aliyezuiliwa sasa walau ndani ya siku 15 kila mara. Kwa nini? Court supervision. Ingawa kesi yake bado, lakini pale ndio akiwa na malalamiko ananyosha mkono, mheshimiwa jaji, mheshimiwa hakimu na kadhalika. Kwa hiyo haya ya dhamana, mimi nafikiri endeleeni kupitia ile taarifa. Itakapokuja hii OTU, National Investigation Bureau, maana yake ni, na inasema iwe independent, iwe na bajeti yake. Maana yake ni kuganga yote haya ambayo sasa yanafanya uchelewevu. Kwa hiyo state attorney kuna wakati wanasema labda wanatoa majibu yasiyoeleweka, yawezekana, lakini kama ni hivyo tume imesema washughulikiwe wa namna hiyo. Ikiwa hakimu, kwa mfano mabadiliko yaliyofanyika hata kwa sasa kwamba kesi ukiondoa hizi ambazo dhamana inazuiliwa, mwaka jana kumefanyika marekebisho makubwa kifungu cha 4 cha CPA, kesi ya madai utawala, hata kama kuna criminal element isiende kama criminal mpaka kwanza kwa exhaust. Kifungu cha 131 makosa yote upelelezi ukamilike ndio yaende, isipokuwa yale ambayo ya kundi hili ambayo tunasema na yarejeshwe. Lazima moja, upelelezi umekamilika na kesi iendelee hapo hapo anaporejeshwa mahakamani. Lakini pendekezo jingine hilo kubwa ndio kwamba iwe hakimu, iwe mwendesha mashtaka au yeyote, sasa vigezo vimekamilika na yeye hafai, achukuliwe hatua. Na baadaye kuna maeneo sasa ile hatua mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, na kila palipo na pendekezo la tume kuna hili la elimu, kwa sababu vile vile kumekuwa na survey ya mambo ya rushwa. Actually rushwa ni zao la jamii, nafikiri na nyinyi mnafuatilia. Hakuna hakimu mwenye ujeuri ya kuomba fedha bila kusogelewa, au jaji au mwendesha mashtaka. Lakini kuna jamii hazijaelimika kujua kwamba bila rushwa haki inafanya nini. Na mnapoona kwa mfano tafiti zinazoendelea, REPOA ametoa ripoti juzi juzi, 88% sasa wanaridhishwa na huduma za mahakama. Lakini bila kuwasema vibaya, mkiangalia ile mifumo iliyopo, kwa mfano feedback dalo, ile box kwenye tovuti ya mahakama, raia yeyote ukifuatilia kesi yako kama ina malalamiko unapata majibu ndani ya masaa 24. Sasa ndio unasema hili la elimu, kila tume ilichofanya imesema kutakuwa na nini? Kutakuwa na elimu. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, hili la ndugu yetu Balile mimi nimelichukua na nimenikumbusha safari tuliyopiga, lakini bado abuses hizi ndio ambazo nafikiri ni wajibu tume imeshabaini na itaendelea kuzishughulikia. Nafikiri wenzangu, lakini hili la OTU mlielewe kwa dhati. OTU ikishasimama, ndio maana mwenyekiti amefika pale tukasema ni mapendekezo makubwa ambayo itakapokuwepo ile hakuna cha sari ya mtume, kwa sababu mifumo itawaumbua wote. Kwa mfano kama una national tuseme forensic bureau ndani ya OTU, kama ni polisi ndio wanapeleleza jambo fulani kama hiyo ya maliasili, kwa hiyo lakini maabara yetu ile ya mkemia mkuu itakuwa referral kama itakubalika, yenyewe itakubalika kama referral, kama ambavyo mpaka leo forensic reports zinapokuwa challenge mara nyingi huwa kuna recourse ya kuomba maabara zingine za nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, nikushukuru kwa kiwango hiki.